Bado nipo Temeke, nipo mtaa wa Ngarambe, nipo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha na atazungumza na nyinyi na atatoa maoni yake. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sharks James.
Shaksi James.
Yes.
Na mada nataka tujadiliane mimi na wewe hapa.
Ndio.
Kuna haja ya mashabiki wa soka kugombana na kutukanana?
Haja ya kugombana na kutukanana haiwezi kachukua mantiki sana, kwa sababu ukibishana na mtu ambaye ana busara na ni muelewa, hawezi kuingiza mambo ya kupigana au kutukanana, kwa sababu atakuwa anabishana kwa mipaka. Umeshaelewa? Lakini kama unavyojua binadamu, kuna mtu anajielewa, mwingine hajielewi. Sawa? Kwa hiyo ukibishana na mtu anajielewa hawezi kupigana wala kutukanana, atabishana kwa mipaka.
Kwa namna mambo yanavyokwenda sasa hivi, nafikiri Yanga na Simba ni watani.
Ndio.
Lakini kwa mambo namna yanavyokwenda sasa hivi tunaona kabisa imehama ile hali sasa kutoka kwenye utani kwenda kwenye uhasama.
Ndio.
Wewe unazungumzaje swala hili?
Hili swala naweza nikasema sio swala la mashabiki. Inawezekana ni la viongozi kutokana na jinsi wanavyoongoza timu zao. Ukiangalia hata timu hizi zinakuwa na wasemaji, umeelewa? Kwa hiyo sometimes ni vichochezi vya wasemaji. Jinsi wanavyokuwa wanawapandikiza sumu, wao wanazichukua kama zilivyo wanapeleka huko. Pengine hiyo inaweza inasababisha nini? Kupigana na kutukanana. Ila kama msemaji anakuwa haongei pointi mbaya, yani hajazi sumu kwa mashabiki, ugomvi unaweza usiwepo.
Kati ya msemaji wa Yanga na msemaji wa Simba, nani ana maneno ya kuudhi na kukera?
Yes. Mimi naona wote tu wanafanana kwa sababu pointi inakuja ile ile kwamba ni hekima ya mtu kuzungumza kwa mipaka. Usiongee vitu unaongea mpaka unataka sifa, unaongea matusi na nini. Mashabiki nao wanachukua kama kilivyo ulivyokizungumza kwa sababu wewe si msemaji wao. Kwa hiyo kingine kinachotakiwa tunapokuwa tunachagua labda wasemaji wa timu zetu, tuangalie wale wenye busara ambao wanaweza kaongea vitu vyenye mantiki. Umeona? Ili wasichochee nini chuki. Kwa sababu kama kwa mfano kama kwenye familia, kama baba hawezi kuongea vitu vya busara na familia yake, umeelewa bwana? Hata watoto nje ya nyumbani hawezi kuongea vitu vya busara. Ila kama baba anafundisha vitu vyema, nao mtaani wataongea vitu vyema. Kwa nao wanapokuwa wanatufundisha sisi vitu kauli mbovu, na sisi tunazichukua kama zilivyo. Kwa wao ndo wanatuongoza.
Kwa hiyo sasa wasemaji wa Simba na Yanga kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa wanachochea.
Yeah, wanachangia sisi kuongea mpaka kutukanana, umeona bwana? Lakini kwa mshabiki ambaye ana busara, kile kitu anachokizungumza wao, yeye atafanya, atatumia na akili yake, atachanganua. Hichi kitu kweli kipo vizuri, naweza nikakizungumza mbele ya jamii. Umeona bwana? Kwa akishachanganua akiona hakina maana katika kubishana na wenzie hawezi kukichanganya. Umeona bwana? Atakiweka pembeni, ataongea vya kwake vyenye busara. Lakini sio wote kwamba wanaweza kuchanganua kauli hii ina maana gani na maana gani.
Unadhani sasa ipo haja ya serikali kuingilia kati hili swala?
Ya, inaweza kaingilia kati kwa njia ya kuwakalisha chini wale wasemaji wakubwa kwamba waangalie pointi za kuzungumza kwa mashabiki. Sio kwa sababu umeona watangazaji wamekuja wanaongea na vitu ambavyo havina mantiki. Vile vinakuwa vinajenga sumu na matokeo yake ndio hayo.
Unawapa ushauri gani mashabiki wa Simba na Yanga?
Mashabiki ninachoweza kuwaambia, sawa, katika kubishana watumie na busara zao, kwa sababu wanapokuwa wanabishana sio kwamba anaonekana na wale watu wanamwangalia, atambue kuwa kuna watu wengine pia wanamwangalia, pengine kama familia. Kwa anapokuwa anabishana aongee vitu vya msingi, kwa sababu anaongea kitu ambacho kinasikika nje na pale alipo. Umeona? Ya, naweza nikashauri.
Ndugu yangu umenifurahisha sana na nakupa fursa ya kutuma salamu kwa watu watatu wowote wale ambao unawapenda.
Ambao nawapenda. Anatuma salamu kwa rafiki yangu mkubwa anaitwa Miss Wanaman. Yes. Na mwanangu mmoja anaitwa Big IG. Rafiki yangu mkubwa sana. Alafu pia na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Jose Mourinho. Hao ndo marafiki zangu wakubwa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Rajabu Shabani Kaloko.
Rajabu Shabani Kaloko. Ni mkazi wa hapa Ngarambe?
Hapa Ngarambe ni kwa kibiashara.
Kibiashara. Ila nyumbani kabisa ni wapi?
Kikindu Kisembule.
Vikindu Kisemvule, mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani. Ndio.
Kuna swala nataka nikuulize ambalo limekuwa sasa linaonekana limeota mizizi na linaweza likaleta madhara kwa jamii na Watanzania pia. Kuna haja ya mashabiki wa soka kugombana na kutukanana?
Hakuna haja ya kugombana na kutukanana, kwa sababu mpira ni burudani, mpira ni starehe. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana na kutukanana, ni makosa.
Ni makosa.
Ndio.
Unadhani hili swala la hawa mashabiki kugombana na kutukanana linasababishwa na nini hasa?
Ni uelewa mdogo tu wa mpira, ni uelewa mdogo wa mpira na kutokujijua, kutokujitambua. Naam, ukishajitambua, ukiwa na uelewa mkubwa, basi huwezi kugombana, sababu mpira ni burudani na ule ni kama utani wa jadi. Kwa hiyo utani wa jadi hakuna. Utani wa jadi kubwa makabila yetu tangia zamani na zamani walikuwa hawagombani, watu wanataniana, wanafanya nini, lakini walikuwa hawagombani. Kwa hiyo unaweza kukuta mtani wako ana hela ukamnyang'anya, ukachukua na ukaondoka pia, hakuna kugombana, hakuna kupigana. Kwa hiyo ile ni tamaduni ambayo sio nzuri. Na wasemaji wetu pia wanakosea, wanatujaza jazba nini. Kwa mfano juzi mshabiki wa Simba alipigwa makofi nini, haikuwa vizuri, ilikuwa ni kosa kubwa sana.
Ilikuwa ni mechi baada kati ya Yanga, baada ya mechi ya Yanga na MC Alger.
Naam, mechi Yanga na Msialga, mshabiki wa Simba alikwenda kuhojiwa na mwandishi wa habari, mshabiki wa Yanga akaja akaanza kuleta vurugu pale.
Na
Kwa hiyo haikuwa vizuri, haikuwa tendo zuri kabisa, haikufaa, ile ni kosa la kijinai kabisa, haifai.
unadhani sasa ipo haja kwa serikali kuingilia hili swala kwa sababu limekuwa ni kubwa na tunapoelekea sasa hivi inaonekana kabisa watu watakuja kuumizana au kutoana uhai?
Ni sahihi kabisa serikali kuingilia kati na kuweza kulielewesha hili swala, kwa sababu ni kosa kubwa na inaweza ikatusababishia upotefu wa amani yetu, amani yetu ikaisha. Kwa hiyo sio vizuri kabisa, haifai. Inatakiwa waingilie kati kwa nguvu kubwa sana, kuwaelewesha vijana wanaokua kwamba utani wa jadi ni nini na mpira ni nini. Kuna haja kubwa sana ya namna hiyo.
Unadhani hawa wasemaji wa hizi timu, msemaji wa timu ya Simba na msemaji wa timu wa Yanga wanatakiwa wawe na staha na wachunge maneno yao wanapokuwa wanaongea na mashabiki wao, ili sasa kutoleta hizi taharuki na chuki?
Wasemaji wa timu inatakiwa wawe na hekima na busara, kwa sababu unapokuwa msemaji, unapokuwa kiongozi, kuna kitu kinaita hekima na busara. Kwa hiyo lazima wawe na hekima na busara, wajue wanazungumzia nini na kwa upande gani na muda gani. Kwa hiyo wasizidishe kiasi, wasizidishe kujaza watu jazba, hasira nini, hapana. Kwa hiyo wawe na hekima na busara, basi tunaweza kukaza vizuri zaidi.
Tangu naanza kuzungumza na wewe hapa nimegundua ni mtu mwenye hikma na busara kubwa sana. Hebu wape hikma, wape busara mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, si ndio? Waelimishe, waambie Simba na Yanga ni nani?
Simba na Yanga ni watani wa jadi. Simba na Yanga sio wagomvi, sio wapinzani, ni watani wa jadi. Watani wa jadi sio kugombana, sio kupigana. Watani wa jadi ni kutaniana, kufurahi, kucheka na kucheza. Lakini hatuna ugomvi. Maana wangekuwa ni wagomvi, wangekuwa ni wapinzani, hapo sawa. Sisi sio wapinzani kama mnavyofikiria sisi CCM na Chadema pia ni kama watani wa jadi, lakini sio wapinzani wale wa nchi na nchi, hapana. Simba na Yanga ni wapinzani wa watani wa jadi. Kwa hiyo tunataka twende kwa utani wa jadi.
Kwa hiyo inatakiwa sasa, mfano Yanga inacheza Tanzania hapa nyumbani, inatakiwa sasa mashabiki wa Simba pamoja na klabu ya Simba imsupport Yanga, si ndio? Na Simba nayo ikiwa inacheza hapa Tanzania, Yanga na mashabiki wao wanatakiwa wawasupport Simba, tusapotiane.
Ni sahihi kabisa kwa sababu yani. Hilo unasema ni sahihi kabisa, ni kweli, sababu kuna tukicheza Yanga na timu ya nje tunapeperusha bendera ya nchi, tunaendeleza soka la nchi. Tukicheza Yanga na Simba ni utani wa jadi. Lakini tusicheze Simba na Ismailia, Simba na nini, mfano timu ya Uganda au ya Kenya, tuwe upande wa Simba. Cheza Yanga na timu ya nchi za nje, basi tuwe upande wa Yanga, tusio upande wa timu yoyote ambayo ya nje ya nchi. Hiyo ni kweli.